Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova amesema watu watano wamekamatwa wakiwa na milipuko hatari, ambapo wamekutwa na nyaya 62 za milipuko zikiwa zimefungwa betri, vifaa vya kusababishia milipuko, ambapo amesema vifaa hivyo ni hatari sana.
Tube ni kama hizi hapa, hizi hapa 20. Hii ndio milipuko yenyewe hii ambazo zimeshajazwa tayari ile dawa ya kulipuka, ya kulipulia au ya kulipuka 20. Vile vile kuna vifaa vile vile vingine, vifaa saidizi pamoja na milipuko yenyewe pamoja na mbolea inayoitwa urea. Hii mbolea urea ukichanganya na hii unapata bomu kubwa sana ambalo ni la hatari sana. Na pia hiyo mifuko ya mbolea aina ya urea nayo imepatikana. Na uchunguzi zaidi unafanyika kujua madhumuni ya hawa watu, kwa nini walikuwa na milipuko hii, walikuwa wanaipeleka wapi. Kubwa kabisa ni kwamba hawakuwa na leseni ya biashara yote ya milipuko, wala hawakuonyesha wamenunua wapi mizigo hii, ambayo wataalamu wetu baada ya kuangalia wameona kabisa kwamba ni milipuko hatari kama ikiangukia mikononi mwa watu ambao hawana mamlaka ya kumiliki au hawajaruhusiwa. Ni hatari sana milipuko hiyo kama ikiendelea kuwa mikononi mwa watu ambao ni wa kawaida, watu ambao hawahusiki na shughuli za milipuko.
Hata hivyo, Kamanda Kova amewashukuru wananchi kwa ushirikiano wanaotoa juu ya wahalifu hawa na msako mkali bado unaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.